Mke wangu, mimi natoka naenda zangu kijiweni.
Sawa, nenda, ila kuwa makini sana.
Sijali.
Medi, unanisaliti. Tena unanisaliti kwa njia ya mfumo wa kugawanya.
Sio kweli mke wangu. Ni hadithi tu isiyokuwa na mhadithia, sikusaliti.
Ni heri iishe luku kuliko kukatika umeme.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana yangu utaijua siku nyingine baada ya kugundua ukweli.
Sawa.
Unajua wewe mimi mwanangu. Alafu mwanangu sana yani. Tumeshafanya mengi mabaya, machafu, mazuri. Sasa hili linaloendelea sasa hivi hapa mtaani kwetu, nitakuwa mnafiki nikikaa kimya. Na mimi sitakiwi kuwa mnafiki kwenye hili. Dhambi ya unafiki nataka niikwepe kwako. Hapa kati kuna michezo wewe unachezewa mtaani kwetu hapa ambayo sio mizuri. Unajua sisi tunaogharamia vitu, alafu kuna watu wanaingia kwenye vitu tunavyogharamia wanafanya wanavyotaka. Roho inatuuma sana. Wewe unapambana sana kumweka soft soft yule mumeo mpaka anakuwa mweupe vile, alafu aingie tu mtu from nowhere aingilie penzi lako. Hii haikubaliki kabisa. Si unanielewa kwanza? Sasa hili nataka nikwambie, lakini naomba usiliingilie kichwa kichwa. Fanya utafiti kwanza, alafu njoo hapa tujue tunafanyaje.
Mwanangu, mbona unanichanganya sikuelewi? Nenda moja kwa moja, sio unanizungusha zungusha tu. Nenda yani moja kwa moja yani.
Nisikilize nikwambie. Sawa. Wewe kuwa mtu mzima, kuwa mwelewa. Issue hapa ilivyo iko hivi. Hapa mtaani kuna kijana mke kinaitwa Siza. Huyu Siza huyu si anatembea na mume wako. Yaani elewa.
Mume wangu, una uhakika na kitu unachokizungumza hapo?
Alafu wewe haya mazungumzo yanakuhusu vipi hapa? Eti mwanangu, hebu nipange.
Sio inanihusu, mimi nakuuliza.
Eh bwana, hebu ingia ndani bwana.
Lakini mume wangu,
Elewa hivyo ujue.
Ushanichanganya haya mwanangu, yani sielewi yani. Unajua nitakuja nimpige mtu na rungu nimvunje mguu alafu niende sehemu mbaya unajua.
Sasa hapo ndo taaribu hapo.
Bora niharibu, mbona mimi unaniharibia?
Nisikilize nikwambie, wewe kafanya upelelezi. Baada ya kufanya upelelezi njoo kwa Mpalianda. Sisi tushafanya machafu mengi. Tumefanya machafu na mazuri. Sasa yule mpeleleze ili tumkamate na kidhibiti. Baada ya hapo tunamfanya kitu mbaya, alafu jamii yote itakuja kwetu sisi, tunaonyesha muona alichokifanya.
Huo ndo mpango mzima yani.
Hivi wewe unapenda kuniona mimi napiga kelele sana humu ndani eh?
sio kuongea mume wangu, lakini umezidi. Lakini ule umbe wako uliongea pale, ipo siku utakuja kusutwa wewe.
Hivi wewe yale pale yanakuhusu nini wewe? Mimi nimekaa na msela wangu tunazungumza, wewe unainua inua mdomo wako, wewe inakuhusu nini?
Kumsimamisha pale mwanamke na kumwambia ule upuuzi, eh?
Yule mimi ni msela wangu na kila anachokiongea ni cha ukweli. Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Mimi ni mume wako na mpaka nimekuoa umekubali kuishi maisha ambayo mimi nayataka.
Sisi ni mwanamke mwenzetu, hakuna hata siku moja ambacho ametuambia kwamba mimi natembea na mtu fulani, lakini wewe umemsimamisha yule mwanamke pale na kumwambia umbea. Unaona kama ujinga ule?
Mwanamke Lecho ni mwanamke. Yule ni mwanamke kwenye picha ya nje tu, ila roho yake kama ya kwangu. Yule ni msela wangu, yule ni mwanamume mwenzangu kimwili.
Wewe mimi nimeshakwambia sister, wewe usiponisikiliza mimi ndo naikulea. Umeelewa? Kwa hiyo kama usiponisikiliza mimi ukafuata ya dunia, shauri zako nakwambia. Oho. Manake mimi ujue, ngoja nikwambie sister. Sister, mimi ndo nakulea humu ndani, mimi ndo kila kitu.
Hapa watu wote mtaani kila anakopita wananiambia muonye dada yako, muangalie dada yako anapotea. Mwanamke wa yule nani yule bwana mwanamke wake ni mwenda wazimu.
Kaka, sina uhusiano nao, wananisingizia tu.
Kwa hiyo watu wanaongea uongo, wakuchukia wewe waongee uongo tu, wanakuchukia kwa sababu ya nini? Unaniona mimi sina akili, najua kila kitu na nimeshakwambia mwanamke wa yule bwana ni mwenda wazimu.
Kaka, sio kweli.
Wewe njoo hapa. Wewe Siza. Wewe usiponisikiliza mimi wewe Siza wewe. Hey, huyu mtoto analitafuta balaa huyu.
Oya wedemu. Wito wangu usikushtushe. Kuna vitu navisikia katika masikio yangu na kuna vitu navijua ambavyo wewe huvijui kama unatembea na mume wangu. Lakini siku moja nikija kujua au nikija kuona katika macho yangu, utajiuliza kwa nini ngamia hakubali kuchinjwa mpaka asomee dua. Kuwa makini sana na mimi.
Tafadhali nimekukuta, nilijua nikija hapa nitakukuta. Ndugu yangu, mimi sipendi matatizo. Mimi sitaki matatizo na wewe wala sitaki matatizo na mtu yote. Wewe umekuwa hapa unanijua mimi, unanifahamu. Sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote na unafahamu hilo. Medi, mimi sitaki kuwa na mahusiano na Siza. Sitaki mahusiano na dada yangu. Si unanielewa?
Ah, brother, mbona mimi sitembei naye?
Ah, wewe unaona siri. Unaona hichi kitu ni siri. Watu wengi wanasadiki, lakini kuna mtu anajua na ana uhakika unachokifanya. Na taarifa zako ninazo. Sijathibitisha mimi kama hilo tukio ni la kweli, lakini kwa kifupi nimeambiwa na baadhi ya watu wanajua hii minong'ono imeshaenea maeneo yote. Na mimi Medi namfahamu mke wako. Mke wako ni mkorofi. Nakuuliza ndugu yangu, ni kweli unatembea na dada yangu au utembei na Siza?
Ukweli ungekuwepo ungejua, lakini mimi sitembei naye. Sio kweli.
Unakataa, si ndio? Kuanzia leo sitaki uongee na dada yangu, salimiane na dada yangu, wala sitaki kuona unatembea pale nyumbani kwangu kupita pita. Na kuonya kwa sababu sitaki matatizo na mwanamke wako, namjua mwenda wake.
Halo. Nakuomba urudi nyumbani sasa hivi yani, bila kuchelewa.
Nishachoka mimi humu ndani, eh?
Kilichokuchosha wewe kitu gani? Kilichokuchosha kitu gani? Kama unajisi umechoka ama kila mtu anatembea na kodi yake, wewe vipi wewe?
Ndio niwashangae kama mnajua kila mtu anatembea na kodi yake, kinachofanya mnanisumbua nini?
Bibi wewe, tumechoka kelele zako kila siku. Mara mpika kuku, mpika biriani, mpika sijui nini. Tumechoka hata siku moja kusema binadamu wenzio, wapangaji wenzio, wewe ndio kama nani uonekane wewe una pesa. Kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho? Na sisi tunatamani vile vile kuvila bibi wewe.
Ehe, shoga, tatizo wewe mchoyo, una asili ya uchoyo.
Uchoyo uache.
Hata kutugea kwenye vibakuli basi.
Majirani jamani, mboga hii hapa kuleni vinyama, vikuku, tunaishi hivyo ndo majirani. Kila siku tuna miguu ya kuku tunachoka na sisi ndio maana tunakutilia michumvi na tutakutilia mpaka ufe. Tukutane.
Kuna hela ya mtu ambaye anatumia, si hela kwangu mwenyewe. Nyie mna hela, mbona hela zenu mnafanyia ubaili? Kwa nini mnamtesa mtoto wa mwenzenu? Au kwa kuwa ni mdogo, si ndivyo eh?
Hey! Hayo unadogo gani? Duka la vyombo napanga foleni. Nyanyua hapa tukuone kama wewe mdogo. Fanya kama utapata mapinduzi kuonekana tu mdogo.
Nyani huo mguu hapa huo shoga yangu. Eh.
Tumeweka mboga ya chumvi na subiri chatu tie ndimu kabisa huko. Yaani jita. Eti mimi
Aha, kwa kuwa mko wawili ndo mnajisha sasa mimi ndo Sabina Manga.
Sabina Manga.
Subirini niwaonyeshe show.
Manga Kiswahilini. Mimi shoga yangu namuona huyu manga wa Kilwa huyu.
Subirini niende nikalete kiboko mzima mimi hapa narudi.
Unaweka sio manga wa Kilwa kwa manga Kilimani.
Bwana wewe nenda, afu kamwite mbuzi mwenzio afu mje muone.
Nendaga kule. Lo ovyo. Eti Sabina Manga.
Tunawasubiri.
Sabina Manga yule manga Kilimani anakarukija jifanye manga huyo.
Yeah.
Sawa. Eti kuliza manga, manga anakaa.
Manga manga la
Manga mpasuo huu. Na manga gani? Nendaga kule. Manga.
Nimekuta hapa kuna jambo nataka nikwambie kidogo. Usishtuke kwa jambo hili ambalo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Nimepigiwa simu na mama, ananiita Morogoro. Anataka niende. Ana matatizo kidogo ambayo yamemkuta.
Ndio.
Sijajua matatizo gani. Ila sasa katika safari yangu nilihitaji sana niende na wewe. Lakini mama ameniambia nisiende na wewe katika safari hii.
Amekataa.
Sijajua kwa nini. Ila nimemforce sana yani kadri ya uwezo wangu unavyonijua mimi Rachel Msela kama Msela. Lakini imeshindikana kabisa yani. Ananiambia yani usije, usije na mtu wako, njoo mwenyewe.
Wewe unadhani kuna cha kupinga hapo? Sina cha kupinga. Kutoka na mama ndio ameshaamua nitafanya nini. Sawa, mimi nitakuruhusu uende.
Sawa. Wale wazazi tu mume wangu. Na wewe utabaki kwa mume wangu. Na tutabaki kupendana na maisha yote. Nitakusaidia.
Asante. Basi mimi niko ndani.
Mariamu! Mariamu! Twende shoga yangu kishawaka huko, twende ukamsaidie.
Kuna nini shoga? Twende shoga yangu bwana wewe. Hawawezi kila siku akakuonya wewe shoga yangu. Kila siku akakutembelea kila siku.
Twende twende.
Wewe na kuachanga huko huko wewe.
Twende.
Basi kutibua mimi sasa hivi. Twende huko huko. Hawawezi kila siku akakuonya wewe kila siku. Twende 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 twende.
Yaani mademu bwana wanaongeza ugomvi mpaka mboga inaungua na mimi hata sielewi.
Oya. Oya. Mke wangu ameenda wapi? Hata kama huyu mwanamke amekwenda kuchambana, ina maana wewe harufu ya mboga inaungua uisikii ukamsaidia kuipua?
Ah, blaza mimi hujanioa ujue.
Afwe brother Beni, mimi nakuchola sana mwanangu. Yaani nakuchola kinyama yani. Ila nisikilize nikwambie.
Iko siku moja wa mapaka wenzio hao watakukuta juu ya bati.
Usinitishe bwana.
Oi, oi, oi. Mimi nazungumza, mimi nizungumze jambo dogo sana. Oi, oi. Nasema hivi, naomba utoke humo ndani, nitachimba kaburi hapa. Nitachimba kaburi hapa. Mariam, mbona unanichanganya wewe? Unarudisha madini yangu niliyopigiwa dogoli. Eh? Unarudisha madini bila dogoli. Nitachimba kaburi hapa. Mama mwenye nyumba hii natoa tangazo, ndani kuna mali yangu. Sitaki utani na mali yangu. Toeni mke wangu, nitachoma moto kibanda chenu hiki. Wewe unaacha mboga. Unaacha mboga. Unaacha mboga wewe. Unakuja unaacha mboga. Wewe. Usiguse huo mlango. Ole wako uguse mlango huu. Hivi ni mara ngapi nimekukataza hizi tabia za kwenda kuchambana chambana? Yaani unatoka hapa nyumbani unakwenda kuchambana, mara ngapi nimekwambia sitaki?
Mume wangu, yule mwanamke mpole, kwani kuna ubaya gani kwenda kumsaidia mwanamke mwenzangu eh? Eh?
Nitakupiga na rungu ili wewe, nitakupasua hicho kichwa hicho.
Sasa mume wangu, mimi nakushangaa unapotaka kunipasua mume wangu, sijafanya kosa lolote eh?
Yaani unaacha mboga. Unaacha mboga unakwenda kuchambana, unaacha mboga. Ha!
Sasa mume wangu, haya mambo ya kike, mambo ya kutoka tu kwenda kuchambana kule, kwani mume wangu kuna tatizo lolote jamani?
Wewe bwana kelele bwana wewe. Kama wewe ni hodari sana kuchambana, kwa nini usichambane na rungu hili? Yaani unaacha rungu, unaacha rungu unakwenda kuchambana, unaacha rungu. Kwa nini usichambane na rungu?
Mume wangu msamehe, msamehe mume wangu, lakini si unajua tena habari ya wanawake eh? Si unajua tena habari yako nako tena kupesha na mipasho eh?
Pumbavu unaongea unazidi kunitia hasira.
Mume wangu.
Sasa naomba unisikilize. Hili jambo likijirudia tena, likijirudia tena, nakulia ugali hayo macho yako. Potea. Na ole wako utoke humu ndani humu. Ole wako.
Yaani yule alikuwa anapigwa, anachambwa, yaani
Mimi katika mtu atanisumbua leo hiyo sabuni nani wa kilo. Ah, nishushe yako ile ndo kabisa.
anichekua na yule kaka kani.
We. We. Sogea hapa. Unadhani mnaweza kunikimbia kama mara ya kwanza? Kwa usalama wenu tu. Nyinyi ni wajanja sana kukimbia kimbia watu eh? Mnajikuta makukupoli sana nyinyi. Mabingwa wa kuchamba watu, si ndio hivyo? Sasa mimi nimewaita na nimewatafuta. Sina haja na nyinyi, sitaki vichwa vyenu, sitaki chochote kutoka kwenu, bali nahitaji maelezo nyoofu.
Nyinyi si mabondia nyinyi wa kuchamba watu eh? Sasa mimi naomba niwaambie jambo moja. Sabrina Mmanga si mwanamke wa kumsumbua. Kwa sababu kitendo cha kumsumbua Sabrina Mmanga mnasababisha mpaka mama kubwa wangu asikae akatulia. Sasa ole wenu, ole wenu, hili jambo lijirudie tena kwenu. Mimi ni mbaya sana na ni mkorofi. Yaani mama kubwa anaunguza mboga niliyonunua kwa pesa yangu kwa ajili ya nyinyi vikaragosi. Alafu mnajifanya wajanja, mnaweza kunizidi mimi mbinu. Nitawapasua nyinyi. Wewe unaojifanya na hilo wigi kope hizo kama za marehemu, nitakupasua. Wewe alafu wewe mama si unaonekana mtu mzima kabisa wewe. Hauna mume. Wewe hauna mume wewe. Kazi kusumbua wanawake za watu tu, wahangaike kuchambana kuchambana. Sasa kama nyinyi ni mabondia wa kuchambana, mmekutana na Tyson. Potea!
Umetoka wapi usiku huu?
Nimeenda kumpa pole Siza.
Na nilikwambia nini kuhusu Lusiza? Mbona tunakuwa tuelewani? Nishakukataza zaidi ya mara mbili mara tatu kuhusu Siza, lakini bado unaelewi. Inaonekana Kiswahili kigumu sana kwako.
Lakini mke wangu, msiba unakuwa sio jambo la kumkatazia mtu kabisa kwenda kumpa pole. Alafu kumbuka yule ni kama jirani yetu au ni mtu ambaye anakaa mtaa mmoja na sisi.
Nishakukataza kila siku kuhusu Siza, lakini bado unielewi. Au unataka nifanye kitu tulaumiane katika hii nyumba? Kiswahili kinakuwa kigumu sana. Yaani nishakwambia yani. Kwani tunakuwa tuelewani mume wangu? Au unataka mpaka tubadilikiane yani humu ndani, yani ndio ujue kabisa yani mke wangu amekasirika. Hivi kwa sababu gani unakuwa hivyo?
Amna, usifanye chochote ambacho kibaya mke wangu, kwa sababu mimi nishaongea ukweli na ukweli wangu naomba uamini. Hakuna jambo zuri katika mahusiano ya ndoa kama ukweli, na ukweli ndio unasababisha mtu aendelee kudumu na mkewe. Sasa nikianza kukuongopea leo itakuwaje kwetu? Mimi basi kama nimekukosea, naomba radhi kwako, na kurudi kwangu usiku isiwe kwa sababu ya kuchukiana mimi na wewe.
Kwani mpaka lazima uende katika huo msiba wa Siza? Au ndio mlikuwa mnataka mkaonane kumfanya mambo yenu vizuri?
Basi sawa, usizungumze sana na mimi nisizungumze sana. Naomba unisamehe mke wangu.
Halo. Baada ya kumaliza uchunguzi wangu na tekniki ambayo hii naitumia, ndipo nitakwambia ukweli. Usijali kwa hilo mama. Usijali.
Habari yako?
Safi.
Mambo?
Poa.
Naona uko kwenye pilika zako za ufanisi wa kazi.
Kama unavyoniona.
Jambo zuri sana. Ni sawa kwa sababu nilikuwa nimepita na kusalimia. Naona sio vibaya.
Asante.
Sawa, nakutakia biashara njema, siku njema.
Haya.
Wewe kwa mdogo, wewe. Njoo. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini kuhusu dadangu? Nilikwambia sitaki salamu zako, sitaki kitu chochote kuhusu dadangu. Imekuwaje leo tunakuja hapa?
Lakini brother, mimi nilikuwa namsalimia, tunapita nimemsalimia, kwani vibaya?
Nimekukataza hata salamu, mimi salamu sitaki. Si nimekukataza wewe? Au unanitafuta balaa bwana mdogo? Eh?
Basi naomba unisamehe brother kama nitakuwa nimekukosea.
Nikusamee kitu gani? Unanitafuta balaa? Usinisababishe nikafanya vitu ambavyo sitaki kuvifanya kwako. Unanielewa vizuri? Nimeshakuonya, nilikufuata kule maskani nikakuonya sitaki mahusiano na dada yangu, wala sitaki kumsalimia wala kupita hapa. Iweje leo unaongea naye?
Lakini si kwa sababu nimekosa ndo maana nakuomba msamaha, nisamehe kwa kumsalimia mdogo wako.
Hebu potea hapa. Unanielewa vizuri? Usitaki tukafika pabaya. Na kuheshimu sana. Oho. Na wewe sikiliza nikwambie. Nitapiga marufuku hii biashara hapa. Unanielewa vizuri?
Lakini kaka, mtu kapita kansalimia mwenyewe nitashindwa kumuitikia. Mimi nitakuwa binadamu wa aina gani?
Mimi si nimekataza hata kusalimiana naye huyu mtu wewe. Si nimekwambia usisalimiane naye. Kwa nini unielewi? Hapo utakuwa ukai. Hey. Mimi nitafunga biashara hii. Yaani sitojali.
Niko tayari, tunaweza tukaenda.
Sawa, uko tayari, lakini unajua kuna vitu vingine vya kuchekesha sana. Sasa hilo rungu unaenda nalo wapi? Sungilika ndani tu huko. Ukirudi utalikuta. Unadhani kuna mtu anaweza akalichukua?
Kuhusu rungu usiniingilie, huu ni ulinzi wangu. Hata dereva yani akiendelesha gari vibaya, yani kwa kasi, naweza nikampasua nalo hata la kichwa.
Mke wangu bwana. Sawa, hayo ni maamuzi yako, nadhani mimi nitakupinga. Ushasema silaha yako, ulinzi wako, mimi nitafanyaje?
Lakini nisikilize kitu kimoja na cha makini sana kwako. Yaani nakuachia hii nyumba, lakini uwe makini nayo sana. Usitake niamini vitu ambavyo wanazungumza watu wa mitaani kuhusu wewe. Nadhani unanijua, nitakuja nifanye kitu ambacho wewe huwezi kusahau katika maisha yako. Nakuachia hii nyumba na nitaondoka, nitarudi baada ya siku 3.
Mke wangu, hakuna mtu ambaye mwaminifu kama mimi katika maisha haya. Hebu niamini. Alafu nafasi ya kwako nimeipatia peke yako, hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza kuizuia nafasi yako. Uko kwenye sehemu nzuri. Why? Kama nakupenda wewe, jinsi ulivyo, unavyonijali, unadhani kuna mwanamke mwingine nani anaweza akanipatia huduma kama anazokupatia wewe?
Sawa.
Shoga yangu kuna wanaume wengine wa ajabu.
Umefanyaje?
Angalia huyu picha alonitumia.
Kasi sinema za Kihindi.
Mwenzangu kanichosha nakwambia, mara kani wala ya damshi.
Anatembea kama mwanaume.
Kama roboti.
Miguu utasema antena za guta.
Hongera, umependeza sana.
Asante.
Umevaa simple lakini umewaka.
Asante sana.
Lakini kuna habari njema nataka nikwambie.
Habari gani hiyo?
Mke wangu amesafiri.
Mkeo amesafiri?
Yeah, amesafiri, lakini hizi taarifa zilikuwa ni siku mbili kabla, kwa hiyo nikashindwa kukuambia kwa sababu mpaka nithibitishe ni muone ameondoka.
Unadhani unaweza ukanipa uthibitisho gani kuwa mkeo kasafiri?
Mbona upo thibitisho? Baada ya kwenda kule nikaamua kumpiga picha kwa ajili ya kuja kukuonyesha wewe ili uamini. Hii hapa. Amini basi.
Hapo kweli nimeamini unanipenda.
Umeamini eh? Yaani siku zote mtu zinapomgusa hisia zake lazima aseme. Unajua, japokuwa tunaumbiwa tofauti. Hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke mmoja kabisa. Kwa hiyo pia mimi nakupenda wewe.
Kiukweli nimekumisi.
Yeah, wacha. Nakumisi pia, nakupenda.
Nakupenda pia.
Acha. Lakini kama umenimisi itakuwa jambo zuri. Sasa hivi ndio wakati wa kulinda mapenzi yetu vizuri. Hatufanye siri kama mwanzo, sijue mtu yoyote, sawa? Lakini kwa baadaye mimi nakuomba uje nyumbani kutokana kama ulivyosema wewe umenimisi, mimi niko radhi, ila tufanye siri. Na hata brother yako Lugusha mfiche, endelea kumwambia hatuna mahusiano mimi na wewe. Hata na mimi mke wangu pia. Natumaini one day yes itakuwa sheria wanne.
Haya.
Penda,
Nakupenda pia.
wacha. Kwa hiyo pengine baadaye.
Haya, poa.
Yaani mwanangu, leo umenipa sababu nyingine kama milioni hivi za kuendelea kukukubali mwanangu. Wewe mwanangu ujue genius wewe. Wewe master plan mzee baba, alafu njia unazopita wanapitaga wazungu. Sasa mimi nataka nikupange jambo moja ili uamini kwa mimi nakupigania. Mimi nakupigania mwanangu, lazima uelewe kwanza. Si unanielewa? Sasa wale mabwana leo wana miadi yao leo. Sasa mimi nataka kufanya, acha niende nikafanye doria ya maana. Si unanielewa? Nikafanya doria ya maana ili uthibitishe kwa macho yako. Ili tunapomtoa mtu kolomelo, kuwe na ushahidi wa kutosha. Si unanielewa? Umenielewa kwanza? Unatakiwa unisubiri hapa mwanangu. Mimi nakupigania wewe ujue. Oho, mimi nakupigania wewe kichaa wangu. Wewe haya.
Poa basi, hamna noma.
Farida.
Wewe usinichukulie poa mimi wewe. Hata kuona shoga yangu napijua vizuri. Mtemi ningemchamba vibaya mno. Lakini ana bahati yake. Tena afadhali nilivyokukuta swaiba yangu. Haya za huko kwanza.
Sasa kuna usalama?
Usalama upo na usalama hakuna.
Mambo.
Poa, vipi?
Kwanza nina habari kuhusu ile ndoa yako Siza na mume wangu. Unajua kama mume wangu mimi ni mbea?
Aha.
Ndiye anayemchukulia maneno kumpelekea yule nani Rachel Msela.
Kumbe ndo mume wako ndo tatizo.
Mimi mume wangu ni mbea, unajua kila siku mimi namchamba aachane na hizi habari. Wewe unaenda kumtia nani maneno yule mtoto mshenzi yule, eh? Mbona mtu wenyewe akili zake ziko mbaya mbaya. Leo anaenda kumkabili eti Siza anatembea na Medi, anacheza anategemea nini?
Ah, mimi hizi habari nimezisikia. Ilifikia hatua mpaka nikaingia wasiwasi dada yangu asije kapata matatizo. Nikaondoka mimi nikaenda moja kwa moja mpaka nikamtafuta yule kijana nani Medi. Nimefika kule nikaongea na Medi, lakini Medi cha ajabu akakataa kabisa.
Yaani hana ushahidi wowote. Wewe siku nyingine mimi nakwambia akija kwako Njenje, tia makonzi, piga, filigisa kabisa hivi. Yule mume wangu mimi ni mbea.
Unajua mimi mpaka ilifikia hatua nilitaka kumfukuza hata dada yangu nyumbani. Nagombana na dada yangu kila siku, ikasema huyu, nikasema huyu la sasa namfukuza kwa haya yanaendelea.
Oh, usifanye hivyo tena.
Kumbe hamna kitu.
Basi ndio hivyo. Wewe ukimwona siku nyingine kaja piga bao na mimi akija nafanya
Haya. Ya, basi sawa.
Chezea mimi wewe.
Haina shida. Nini?
Kwamba hisia zote uzioni, kung'ata kote vidole unioni au mpaka nivimalize.
Kwa hiyo mtu akiwa anakula vidole mimi ndo nijue nini?
Nakupenda mwenzio.
Wewe bado mtoto mdogo. Huu mwili usikudanganye. Sawa? Bado mdogo sana.
Eh, jamani, na wewe. Baby, sweetie, majina yote haya jamani, nakupenda mwenzio.
Achana na mimi wewe. Si nishakukataza mimi wewe. Achana na mimi kabisa, wewe bado mtoto mdogo.
Mwaka huu nitajitundika kwa kweli. Eh, shoga yangu na hebu nisubiri.
Wewe tulia kipeleto wewe. Msogea huko kwanza. Wewe ya leo pale mimi nilipopita pale mko unacheka nini na kipeleto mwenzio? Eh? Kwanza mimi niko na jaziba zangu na hasira zangu, yani kumwacha mtu hivi hivi na kuaga ngumu sana. Eti oh huyu kama baibui kama mwanaume, si kama mimi mwanaume. Mimi mwanaume.
Kujua.
Hauja kujua kitu gani? Alafu chunga sana, unajua nitakuja nikuvunja hii miguu yako afu uje kunipeleka sehemu mbaya mwanamke wewe demu wewe.
Ora Lecho, achana na huyo papai poli. Mimi nimeona kwa macho yangu mwanangu. Nimeona kwa macho yangu ameingia twenzetu mwanangu yani da.
Wewe demu wewe, angalia sana nitakuja kuumiza.
Wewe unapoteza poteza muda na mapapai hayo watu wanajichubua kama nini bwana.
Sikiza kipeleto.
Twenzetu babu, mimi nishawaona bwana, huyo achana naye.
Angalia sana mwanangu.
Tena wewe kuharibu mchana kweupe.
Mwenyewe bwana kaniharibia mwanangu, baba mwenyewe kaniharibia.
Vita akili wewe mpuzi.
Wewe kaniachia tu nimharibie bwana.
Vita akili bwana. Wewe unamharibia vipi sasa?
I say yeah, yeah. Kimewaka. Oh, oh, let's go. Yeah, yeah. Niwaambie wapinzani huku.
Sema mwanangu ushanizingua tayari yani. Mimi niko nakutegemea yani utanisaidia kama msela wangu. Alafu nakuja kunizuia zuia yule boya nisimpasue. Sasa michongo gani umeniletea huyo mwanangu? Alafu mambo kama hayo mimi naniuma yule. Mimi nahangaika kwa sababu yake, ni kwa sababu gani sasa unanizuia wewe? Wewe unajua mimi nasikia uchungu gani kwa yule mwanaume? Wewe unajua mimi nagharamika, wewe unajua kila kitu. Sio mpaka niongee kama hivi.
Unajua mimi sioni mantiki ya wewe kunilaumu. Afu unanibotukia tu kiboya boya mwanangu bila kutazama mazingira yenyewe tuliopo. Unajua mimi nikwambia kitu kimoja kwanza. Lazima ukumbuke kwamba mimi ndo mchongo mzima huu nimeupanga. Mimi na akili yangu mpaka nimefanya vile na akili yangu. Alafu nashangaa unavyonilaumu.
Mwanangu unajua naumia yani kwa ajili ya mwanaume, nateseka, nafanya kila kitu kwa ajili yake yani.
Alafu kumbuka kwamba mimi ndo kontao juu ya mchongo huu. Mpaka wewe tunafikia hapa, nimeacha shughuli zangu nyingi sana kwa ajili yako mwanangu. Mimi kuna watoto ujue nimewapa gomba kule. Wanatawanya tawanya hela tu kizembe. Kitu ambacho ningesimama mwenyewe, mimi ningepata hela. Ndani nina furushi la bangi mwanangu. Natakiwa ninyonge kete, alafu tutawanye, unajua mwanangu tupate hela. Alafu wewe unaponilaumu mwanangu kiboya boya, unajua mimi nashindwa kukuelewa ujue.
Lazima nikulaumu, unaona ni habari gani agomba bangi? Alafu unajua kabisa mimi kuna kitu kinaniumiza. Huyu mtu ananiumiza ni kila kitu unajua wewe. Mimi havinisaidii kitu.
Kama wewe ujue mshikaji wangu kinyama, lakini bado mchumba tu. Mimi nina roho mbaya, nina roho mbaya kweli wewe mwanangu. Tena nakukubali kinyama kwenye matukio ya ajabu. Kama una roho ya kimo, lakini wewe kwangu bado mchumba tu. Labda nikutahadharishe, wewe bado mchumba tu. Huwezi kufanya chochote kwenye mziki huu. Nitakuzingua ujue.
Sema baridi poa mwanangu, kausha. Haina haja kugombana wala nini. Kama vipi baridi tukausha. Sema mimi nimeumia mwanangu, sikufichi wala nini.
Usiongee kiboya boya. We tulia. Mimi naelewa cha kufanya. Yaani mpaka dakika hii kwanza nisubiri. Wewe unasemaje?
Baridi.
Sasa nisikilize unajua. Sawa eh? Kwenye hili wewe unataka kutumia ubongo wa mbuzi kufanya maamuzi. Yule cheupe dawa wewe umemgaramia kitambo sana mwanangu. Alafu umewekeza hela zako kinyama. Hivi ukimdunga na hilo lungu, wewe unadhani yule atakuwaje? Yaani hapo ni sawa sawa na kile kibanda chenu cha ulisi kukitia moto mwenyewe. Sasa nisikilize. Sisi wa kumpasua yule kibiriti ngoma. Anailingia matako kwenye usawa huu wa degree.
Ndio vile vile mwanangu yani, ndio hivyo hivyo yani kumpasulia mbali yani, sisi tupoteze gharama zetu tu mbali.
Sasa unavyotaka kumpiga yule king'ombe ng'ombe, kumpiga mtu unayemlilia king'ombe ng'ombe, ulikuwa unataka kumaanisha nini mbele yangu mimi? Twende kwa kibiriti ngoma.
Let's go. Yeah, yeah. Niwaambie wapinzani huku.
Achana na hao wamenikuta mimi, nipe mimi kwanza niende. Nataka niende huko mtaa wa pili, nasikia kimewaka jamani. Hebu nipe hiyo supu mimi niende.
Hebu subiria binti kidogo.
Au anatoa ya kubwa, mimi natoa makaratasi hapa maana nishachoka sasa hivi.
Shoga, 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 hebu njoo, njoo, njoo.
Nasubiri supu jamani, nafuata supu.
Njoo bwana mwanangu. Shoga njoo mwaya. Nina neno jipya la mwaka.
Aya, nini kunitoa mkuu kama
Tulia.
Hebu tulia shoga yangu.
Kodi yake.
Shoga yangu leo nina bonge la umbea wa mwaka. Siku zote kwa masikio yangu na kwa macho yangu. Nakaa hapa mjini lakini sijangamua kitu. Leo nimemsikia kabisa Angie na New Rachel na mume wangu wanazungumza kuhusu Medi na Siza. Kumbe kweli shoga yangu anatembea.
Nini?
Oh, shoga yangu nipo zangu chooni nimewachukulia na kwambia wanaongea hivi alipo hapo nakwambia wamechukua bonge la lungu mume wangu sio ndo anaenda kumaliza, sio anaenda kufanya.
Ah, shoga yangu, wewe mbea wa jiji kila mtu anakujua hapa mtaani, hata leo neno likupite. Leo ndio uje unipe hiyo taarifa.
Siku zote nasema moyo sukuma damu usisukume umbea. Umbea mwingine shoga yangu ulikopo sina. Leo ndo nimesikia shoga yangu. Nitalisambaza mji mzima. Unachezea mimi tena? Ha? Lakini kwa hili mwenzangu limenishinda. Kuyasikia leo siku zote kumbe Medi anatembea na Siza. Ndo kwanza leo nalisikia kwa mume wangu na kwa Rachel mwenyewe. Mimi tena umbea yangu tena mwenzangu.
Niseme mimi, tuseme muogo na mzizi ndani mpaka wae kiasi ushinde kulipata hilo neno mbea, kila mtu anakujua hapa shoga yangu.
Shoga yangu tena basi usitangaze kama hilo tena limepita kwa mwaka mpaka leo ndo naligundua. Lakini shoga yangu ninavyojisikia leo mtaa mzima Siza anatembea na Mudi. Siza anatembea na Medi. Siza anatembea na Medi. Hivi Rachel yule kweli? Eh?
Sipati picha mimi, yani akimshika itakuwaje?
Yeah.
Rachel Msela unamjua vizuri shoga yangu.
Lakini tokea hapa shoga yangu mwanamke yenyewe kwanza akitembea kama dume, lakini Siza na Medi sawa sawa ndugu yangu. Mwanamke akupata shida.
Moyo sukuma damu mama.
Wewe shemeji yangu bado unamwonaje? Mzuri mtoto wetu. Lakini kwa hili shoga yangu mtaa mzima. Hebu shoga yangu wewe.
Supu yangu kwanza, ni wahi supu yangu. Hili neno jipya.
Kaka, mtu yote akija mwambie mimi sipo.
Wewe, kuna nini?
Mwambie mimi sipo.
Kuna nini? Kuna nini? Wewe mtoto kafanya nini? Kila siku mimi huwa naongea huyu mtoto jamani. Wewe Siza.
Afadhali urushe nimekukuta hapa. Sasa vipi kuhusu jibu langu?
Wewe binti, si tulishaongea mimi na wewe? Nikakukatalia nikakwambia wewe ni binti mdogo, hufai kuwa na mimi. Haujanielewa?
Mtoto mdogo umenijaribu kaniweza. Wewe mtoto mdogo unaongea tu maneno.
Eh?
Nijaribu ukinishindwa ndio useme mtoto mdogo, sio unaongea tu.
Hii ni shape tu. Wewe bado mtoto mdogo kabisa, mwili usikudanganye. Sisi watu wazima. Eh?
Niangalie vizuri kwa sababu matatizo yako mimi.
Hilo.
Sikiza blaza ujue. Mdogo wako yuko wapi?
Hebu kwanza tuongee. Kwani kuna nini ndugu zangu?
Kuna kuongea wewe ujue, unaona unajifanya ujue, unaongea nini?
Oya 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 mwanangu nisikilize, sawa? Usio kama mcheza mpira, chenga nyingi alafu hakuna magoli. Oya, unajua mimi nishakupanga tokea kitambo kwamba mdogo wako anatembea na mume wa mshikaji wangu. Alafu kanaona mimi kama kolombwe vile. Sasa mdogo wako ameshafumaniwa, tunamtaka hapa.
Nisikilize ujue blaza Rugusha unajua. Unaweza mimi namgaramia ni mume wangu afu mdogo wako anakuja kuniletea milisho.
Sana, yani sana.
Mambo gani hayo? Unajua nitakuja kufanya kitu afu huwezi kunisahau katika maisha yako yani. Yaani ndo kishawaka yani mpaka dakika hii yani ndo nishawaka uniambii kitu. Hata wewe baridi tu.
Oya Albabu Lugusha, nisikilize kwanza. Sisi hatukutaki wewe.
Ndio jamani.
Sisi tunamtaka dada yako. Yule kolombwe unamfuga hapa ndani, anapata mwili ili achukue waume za watu. Ndio tunamtaka sisi hapa.
Hapa sijamuona, hajafika. Mimi sijui chochote.
Ujue blaza usituchanganye.
Sija kweli nawaambia ni ukweli sijamuona kabisa.
Wewe usituchanganye ujue blaza. Ujue nitakuja
Oya babu, mimi si ndo mwanao. Mimi si ndo nimekupanga kwenye umchongo. Yaani umchongo mimi ndo kontawa unajua. Sasa sikiliza. Kamata kwanza glass upate vibe. Alafu nisikilize mimi. Huyu si anasema hajarudi. Huyo mwanamke tumtafute sisi wenyewe.
Ni vitu vya kuongea tu jamani.
Alafu wewe sio kolombwe wako unasema hajarudi? Si ndio hivyo?
Hajarudi jamani.
Sasa tunakurudishia kichwa, sio? Twende.
Alafu sikiliza nikwambie blaza Rugusha, yani mimi ndio Rachel. Ndugu yako nikimuuliza.
Unampa pointi babu, unampa pointi babu, unampa pointi.
Jamani.
Kwani wewe huoni?
Wewe nawe uone? Yaani tena bora nimekuona hapa sasa. Kilichotokea huko kwenu kimewaka. Nimemuona Rachel Msela, nimemuona Njenje mume wake Mariamu wamekuja. Na bila shaka wanakutafuta wewe na issue yako. Kama kakako hajafa, endelea kusubiri hapa.
Usabina vipi wachanganyikiwa ni?
Bazalugusha, vipi? Huu mguu wa kwako.
Kuna nini?
Nimetoka kwa bimchawi. Nimekutana na mdogo wako Siza pale kati. Yaani kajeruhiwa vibaya sana.
Siza?
Eh.
Usiniambie tu.
Twende.
Siza, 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 Siza. Racho.
Jamani, watu wengine hawa. Mama naomba kitu chako. Wewe una wazimu.